Sehemu ya pili, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Waziri David kupitia kampuni yake ya Joda Pharmaceutical alikuwa amefanikiwa kutengeneza dawa na kusambaza mtaani, na kila mmoja sasa alianza kupona yale maradhi ambayo yalionekana kuitikisa Tanzania. Je, ni kitu gani kitaendelea mara baada ya pale? Karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Simulizi hii ni season ya pili, yani Ndugu wa Damu season ya pili. Season ya kwanza pia unaweza kuipata hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kama ilivyo kuzama na kuchomoza kwa jua ni mwanzo wa kubadilika kwa siku. Kwa hivyo siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu. Jimmy taratibu sasa alianza kuacha kufuatilia kesi ile ya mauaji ya mpenzi wake mara baada ya kila aliyekuwa na mshuku kuhusika na mauaji. Anapoanza tu kumfuatilia basi anapoteza maisha. Ilianza kwa kijana yule aliyekuwa amemtambua simu yake kuhusika kwenye tukio la mauaji aliyokuwa ameelekezwa mtandaoni kwamba anapatikana Morogoro. Aliweka mitego yote ya kuweza kumpata, lakini dakika za mwisho alimuona akiwa ameuawa kwa kupigwa risasi ndani ya jengo ambalo lilikuwa limetulia kwa ukimya. Hata hivyo, kipindi akiwa na ushangaa mwili wa mtu huyo, ghafla akashtuka na yeye akiwa anavurumishwa risasi. Ghafla hata yeye akajikuta akiwa anavurumishwa risasi, akajaribu kukimbia na kujiokoa. Muuaji ule bado alikuwa anaendelea tu kumfukuza Jimmy kwa lengo la kumuondoa kabisa duniani, na akakimbia juu ya jengo hilo ambalo kulikuwa na gorofa la wazi. Muuaji naye bado alikuwa anafuata kule kule juu aliko. Jimmy tena hakuwa na ujanja, akabaki akiwa anamtazama tu kijana huyo aliyemwekea bastora. Bahati ilikuwa upande wake kijana Jimmy, kwa sababu risasi za bastora kijana ule muuaji zilikuwa zimeisha. Hapo ndipo ngome kavu kavu zilianza kupigwa. Jimmy alifanikiwa kumdhibiti vizuri kijana huyo. Niambie, ni nani anayekutuma kufanya haya? Jimmy akauliza vile kwa ghadhabu kweli kweli, huku akiwa anamlindimisha ngumi za tumboni kijana huyo sambamba na kumtia kabari mmoja shingoni kutokea kwa nyuma. Siwezi kusema. Kijana huyo aliyekuwa na mwili wa kimazoezi ambao bado haukuweza kufua dafu kwenye mwili mwembamba wa Jimmy alizungumza vile kwa dharau kweli kweli. Jimmy aliendeleza tu dozi kwa kijana yule. Mimi sijui chochote, lakini Dr. Isaac ukimfuata tukueleza kila kitu. Kijana huyo alizungumza vile huku akiwa anajikoza kutokana na kukabwa kule na kabari. Dr. Isaac ndo nani? Jimmy aliuliza vile huku akiwa anaendelea kumpa kibano kijana yule. Lakini kabla hajajibu lolote, risasi kadhaa zikapigwa kuelekezea upande ule. Jimmy akamwasha kijana yule na kisha kuanza kukimbia. Ndipo aliposhuhudia risasi kadhaa zikitua katika mwili wa kijana huyo hadi alipodondoka chini kama zigo. Bastora ikaelekezwa upande ule ambao Jimmy alikuwepo. Zilitoka risasi mbili tu ambazo zote zilimkosa Jimmy kabla ya risasi ndani ya bastora ile kuisha. Jimmy aliona kwamba ule ndio ulikuwa ni wakati mwafaka wa kumkamata yule kijana na kumhoji lengo la kufanya yote lilikuwa ni nini. Lakini bahati haikuwa kwake tena, kwa sababu kijana yule akajirusha kutoka juu kwenye gorofa na kuelekea chini kwenye umbali wa gorofa ile. Jimmy alifika pale bila kuzuia lolote. Alipochungulia chini aliweza kuona mwili wa kijana huyo umeshalala barabarani ukizungukwa na damu. Jimmy alishuka kutoka juu huku akiwa anaanza kuelekea chini ulipokuwa umedondokea mwili ule. Alifanikiwa kushuka mpaka chini. Tayari watu wengi walikuwa wameshajaa kushangaa mwili ule uliokuwa umepasuka vibaya. Muda mfupi polisi walifika katika eneo hilo na kuanza kupima. Wakachora mchoro kufuatisha maiti ile kabla hawajaibeba maiti na kuingiza kwenye gari yao kwa safari ya kuelekea mochwari. Jimmy aliondoka katika eneo hilo. Siku ilipita huku bado Jimmy akiwa anafanya upelelezi wake juu ya jina alilokuwa ametajiwa na kijana yule la Dr. Isaac. Akiwa katika upelelezi huyo aliweza kupokea taarifa kutoka mtandaoni zilizokuwa zikisema kwamba mkemia mkuu wa serikali amekutwa akiwa amefariki ofisini kwake Muhimbili. Alivutiwa na taarifa ile, wazo la kutaka kumfahamu mkemia mkuu huyo aliyekuwa amefariki ndilo lilikuwa limepelekea aweze kupitia taarifa ile kwa kina. Lakini alishangazwa mara baada ya kukutana na jina la mkemia mkuu kwamba alikuwa anaitwa Dr. Isaac. Alijaribu kupitia mara kadhaa kurudia pale ambapo palikuwa pameandikwa jina la marehemu huyo, lakini jina la Dr. Isaac halikuweza kabisa kubadilika.
Kumbe mkemia mkuu aliyekuwa anafanya kazi na Vicky ndo anaitwa Dr. Isaac. Na ndiye Dr. Isaac ambaye nimeelezwa. Itakuwa kuna siri kubwa sana hapa. Kama umeme, alichomoka pale ofisini alipokuwa anaendelea na shughuli zake. Mara baada ya mawazo hayo kupita kwenye kichwa chake, alikodi pikipiki na kumwamuru impeleke hospitalini Muhimbili. Bila kupoteza muda, safari ilianza. Muda mchache baadaye alikuwa nje ya ofisi hiyo. Alishuhudia madaktari wengi wakiwa katika huzuni. Akazipiga hatua kumwelekea daktari mmoja kati ya wengi waliokuwa na huzuni mahali pale. Samahani, mimi naitwa Inspector Jimmy. Jimmy akajitambulisha vile huku akiwa anaonyesha kitambulisho chake kwa daktari yule. Mara baada ya utambulisho huo akamwomba wasogee pembeni kwa ajili ya mazungumzo kidogo. Daktari yule alitii. Walisimama pembeni kwenye utulivu kidogo kwa ajili ya kuzungumza. Unamfahamu vipi Dr. Isaac? Alianza upelelezi wake Jimmy. Inauma sana afande. Alikuwa ni daktari aliyekuwa anajitoa sana kwa ajili ya nchi yake. Nashindwa hata kumwelezea, lakini ni daktari aliyekuwa anajitoa sana na mwenye upendo kwa watu wote. Alikuwa anashughulika na kitu gani hapa? Alikuwa ndiye mkemia mkuu wa serikali. Yaani alikuwa ni mtu mwenye idhini ya kuruhusu ama kutoruhusu dawa fulani kutumika kwa binadamu. Na alikuwa anafanya kazi na nani? Tangu afariki msaidizi wake mwanadada Victoria, basi mpaka sasa hakuna mwingine. Na kifo chake kimesababishwa na nini? Sijajua afande. Lakini alikutwa tu amekufa. Na uchunguzi wa kitabibu unaonyesha amefariki kwa msongo wa mawazo. Majibu hayo yalimtosheleza kabisa Jimmy kufikiri kwamba nyuma ya mauaji hayo kuna mtu mkubwa kabisa alikuwa anahusika. Kufa kwa watu wale muhimu kwa msaada wa kesi hiyo kulimwaminisha kabisa Jimmy kwa asilimia zote kwamba hiyo ilikuwa ni mipango ya watu wengi waliokuwa nyuma yake. Hakuona tena umuhimu wa kuendelea kuifuatilia kesi ile yenye mafumbo. Akaamua kuachana nayo. Aliendelea tu na majukumu yake mengine. Alhamisi tulivu kabisa kwa masaa ya Afrika Mashariki yakisomeka saa 9 alasiri. Jimmy alionekana maeneo ya hoteli iliyokuwa karibu kabisa na ufukwe wa bahari akipata kinywaji sambamba na kupunga upepo. Akiwa ametulia tu akipata burudani hizo sambamba na kuinamisha uso wake kwenye simu yake ya mkononi akiwa anaperuzi. Mara akashtuliwa na sauti laini iliyokuwa inamsalimia. Jimmy akainua uso wake kumtazama mtu huyo aliyekuwa ametoa salamu hiyo. Ndipo sasa macho yake yalikutana na macho ya binti mweupe. Alikuwa mrefu mwembamba, alikuwa anamtazama na tabasamu ilikuwa ni moja kati ya sifa iliyopamba muonekano mzuri wa binti huyo. Salama tu, Jimmy aliitikia vile huku bado akiwa anaendelea kuukagua mwili wa yule dada uliokuwa umevishwa kwenye mavazi ya kibichi. Mpenzi msikilizaji, ninaposema kwamba ni mavazi ya bichi nadhani utakuwa umenielewa, Namaanisha mavazi ya aina gani? Huenda unaweza ukachora katika ubongo wako nguo yoyote ile ya kuweza kuupa mwili uwezo wa kuogelea. Unaweza kuwa sahihi, lakini binti yeye alivaa sidili ya rangi ya kijani ilikuwa na vidoa vidoa vyeupe sambamba na mkanda wenye rangi ya pinki kwenye mapindo, na vile vile chini alivaa kufuli lenye rangi hiyo hiyo. Naweza kukaa kujumuika na wewe? Binti huyo alizungumza vile mara baada ya ukimya kidogo ambao Jimmy alikuwa akiuangalia mwili wake tu. Ya, kwa nini usiweze? Karibu tu. Jimmy alizungumza vile huku akiwa anatengeneza tabasamu usoni mwake. Binti aliketi kwenye kiti kilichopo mbele ya meza kikiwa kinaangaliana na kiti ambacho Jimmy alikuwa amekalia, na huku alikuwa ameweka simu yake juu ya meza hiyo. Mbona upo mpweke sana vipi? Binti huyo alianza kuzungumza huku akiwa anazibana nywele zake kwa nyuma alizokuwa ameziacha awali kipindi akiwa anaoga. Nimeamua tu. Kwani ufanye kazi maana leo ni katikati ya wiki? Aliuliza vile kiudadisi binti huyo akiwa bado tu ana tabasamu lake la ushawishi, na huku alikuwa anaendeleza tu zoezi lake la kubana nywele kwa mapozi ya kimtego mtego. Na mbona upo hapa bichi na ni katikati ya wiki? Jimmy akalikwepa swali kwa kumrudisha mwenyewe. Mimi niko likizo. Na weekend sipendagi kabisa kuja huku kwa sababu watu wanakuwaga ni wengi sana. Kwa hivyo unaogopa watu, si ndio? Wewe nawe una maswali. Kwani nani alianza kuuliza hayo maswali? Wewe si ndio umeanza kuniuliza mimi maswali? Ni mimi. Lakini sijajibiwa hata swali langu moja nililokuuliza. Badala yake mimi ndio narudishwa hayo maswali ambayo mimi ndio nilikuwa nimekuuliza. Jimmy alitabasamu mara baada ya kauli ile ya binti ule. Unaonekana ni mcheshi sana eh? Unaitwa nani? Jimmy akamtupia swali hilo mara baada ya kumaliza tabasamu lake.
Unaniuliza tena maswali? Wewe kwani unaitwa nani? Binti akamuuliza Jimmy badala ya kumjibu huku akiwa anamtazama usoni mara baada ya kumaliza kuzibana nywele zake. Mimi naitwa Marco, alizungumzia vile Jimmy kwa kuongopa. Jina zuri. Mimi naitwa Helen. Oh wow. Jina zuri sana hilo. Unaishi wapi? Binti hakujibu lolote zaidi ya kutabasamu tu akiwa anamtazama Jimmy usoni. Akafungua mdomo wake kuzungumza. Marco, ngoja nikafuate pochi yangu basi na nguo zangu nimeacha pale kwa security, alafu nakuja tupige story hadi tuchoke. Binti alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka pale ambapo alikuwa ameketi, akaanza kuzipiga hatua kuelekea kule ambapo alikuwa amemwelekeza Jimmy. Simu yake aliiacha pale pale mezani. Muda mchache mara baada ya binti huyo kuondoka, simu yake ilianza kuita. Iliita mpaka baada ilikata. Ikarudi tena kuita. Na kwa kuwa ilikuwa na vibrate kwenye meza kiasi cha kufikia hatua ya kumtetemesha hata Jimmy na kinywaji chake, ndipo sasa aliamua kuishika ile simu kusudi isiendelee kutoa ule mtetemo. Aliishika simu ile, lakini akiwa anataka kufanya hicho ambacho alikuwa amedhamiria, alikutana na kitu ambacho kilimshangaza sana kwenye kioo cha simu ile, na akasitisha zoezi lake na kubaki akiwa anaangalia kwenye kioo cha simu ile kwa umakini kweli kweli. Meja Fredi? Akajishtukia akiwa anashangaa tu kurudia jina lile ambalo alikuwa analiona kwenye kioo cha simu ya binti yule. Tukio la ile siku kuchanwa kwa kisu mkononi sambamba na kupelekwa hospitali, na huku akiwa anawasikia daktari pamoja na askari mwenzake wakiwa wanapanga mipango ya kumuua kwa kumchoma sindano ya sumu ikamjia akilini. Yule askari alikuwa anapanga mpango wa kuniondoa mimi duniani, si ndio jina lake ile? Ina maana amemtuma huyo dada aje kuniua mimi ama? Ngoja sasa na mimi ni ucheze au mchezo. Leo lazima nigundue ukweli wa yote ambayo anataka kutokea. Jimmy alizungumza vile mara baada ya kukumbuka tukio hilo ambalo lilikuwa limepita. Alijua kabisa alikuwa anapaswa kufanya kitu gani. Akarudisha ile simu pale mezani na kisha kutulia. Alitulia mithili ya mtu ambaye hajaona jambo lolote lile. Simu iliendelea kuita mpaka ilikata. Mara ujumbe mfupi wa maneno uliingia. Jimmy alikuwa anatamani sana kusoma ujumbe ule kwa kujua nini kilituma ndani ya ujumbe ule. Lakini kabla hajafanya vile, ule binti akarejea akiwa amevalia baibui jeusi lililokuwa likionyesha taiti ya rangi ya kijani mpauko aliyokuwa amevalia ndani yake, na huko miwani meusi ya kike ikiwa inayapamba vizuri macho yake. Alifika katika eneo hilo na kisha kuketi. Yo, Maria, umeshabadilika tayari? Jimmy alizungumzia vile akiwa anamtazama binti huyo kwa tabasamu pana. Chezea mimi wewe, alizungumzia binti huyo kimadaha fulani hivyo, huku akiwa anachukua simu yake na kuelekeza macho yake kwenye kioo cha simu ile. Ubize ulitanda, binti huyo akiwa anachezea vidole vyake kuandika meseji kupitia simu ile ya aina ya smartphone. Jimmy alibaki akiwa anamtazama tu kwa jicho la kuvizia kuweza kusoma mudi yake. Mara baada ya kumaliza, binti yule aliacha tabasamu kwa akiwa anaweka simu yake kwenye meza. Ngoja niondoke mie. Marco mwenyewe ni mchoyo, atakuwa nikaribisha kinywaji chake hataki, alizungumza vile binti huyo kiutani. Jamani, huo uchoyo unanipatia bure tu. Hata kutulia hujatulia. Haya, hicho kinywaji utakunywa huku ukiwa umesimama? Haya bwana, mshinde wewe. Ah, kumbe kulikuwa na ligi. Mbona hukuniambia nijipange kusudi nishinde vizuri? Alizungumza vile Jimmy kiutani akiwa anasababisha binti huyo acheke kwa nguvu. Kuna masiara kweli wewe, alizungumza maneno hayo mara baada ya kucheka. Sasa Marco, mimi ngoja nikapumzike. Nimepanga chumba hotelini pale, nitakuwepo kwa muda wa siku 7 hivi. Karibu sana Marco. Nimeenjoy sana kukutana na wewe, alizungumza pale binti ule huku akiwa anampatia mkono wa kwaheri Jimmy sambamba na kumpatia tabasamu pana. Unaonaje na mimi pia nikienda kupajua? Jimmy aliuliza vile huku akiwa anaupokea mkono ule na kumpatia wa kwake. Binti alibaki ameduaa tu, alikuwa anamkodolea macho Jimmy. Jimmy, unayejiita Marco, nakwambia sasa huu ndio muda wako. Umeingia mtegoni mwenyewe, lazima nikumalize. Na nina uhakika mara baada ya kumaliza hii kazi lazima nipande cheo tu. Kwa heri Jimmy, alizungumza kimoyomoyo binti huyo huku akiwa anamwangalia Jimmy. Bado mikono yao ilikuwa imeshikana tu. Ya, inawezekana, karibu, alizungumza vile binti huyo aliyekuwa amejitambulisha kwa jina la Helen huku akiwa anaachiana mikono. Wakanyanyuka na kisha kuanza kuondoka.
Kwa nyuma vijana wawili waliojazia miili yao wakaanza kuwafuatilia kwa siri, wakiwa wanatembea katika levo moja. Helen alichomoa kitu kama earphone hivi ndani ya mkoba wake, lakini chenyewe kilikuwa ni cha sikio moja tu. Akapachika katika sikio la upande wa pili ambapo Jimmy alikuwa anatembea naye. Akafunika vizuri mtandio wake na baibui kuweza kufikisha kisiweze kuonekana. Kidude kile kilikuwa kinampatia mawasiliano ya siri na watu wale waliokuwa wakiwafuatilia nyuma nyuma. Mara baada ya muda kidogo akaingia ndani ya hoteli hiyo ambayo ilikuwa na vyumba vya malazi. Walipita kaunta na kisha kupandisha lifti iliyowapeleka mpaka kwenye vyumba vya juu. Walishuka kwenye lifti na kisha kuanza kuzipiga hatua uelekeo wa chumba ambacho Helen alikuwa amekodi. Wakiwa wamekikaribia chumba kile, Jimmy alisimama. Akamshika mkono Helen kwa nguvu na kisha kumsimamisha. Helen alisimama kwa ghafla na kisha kufanya mgeuke Jimmy kwa mshangao. Jimmy alimkumbatia Helen kwa dakika kadhaa kabla ya baadaye kumwachia. Vipi, kuna tatizo? Helen akauliza vile huku akiwa na wasiwasi usoni mwake. Hamna. Sikia, nimesahau funguo zangu pale nilipokuwa nimekaa. So naingia chumba hiki. Wewe ingia, mimi nitakuja. Jimmy alizungumza vile kimapepe. Na haya basi usichelewe. Kauli hiyo kutoka katika kinywa cha Helen ilimuaminisha kabisa Jimmy kwamba Helen kuna jambo alikuwa anahitaji kulifanya tena kwa haraka. Jimmy aligeuza na kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Helen alifungua mlango wa chumba kile na kisha kuingia ndani huku akiwa anaendelea tu kuwasiliana na watu wake. Jitahidini basi asiwashtukie. Anateremka huko huko chini, ikiwezekana kaeni mbali kabisa na hiyo hoteli. Nitawashtua mwenyewe. Huyu leo ni wetu tu huyu. Inaonekana anapenda sana wadada. Basi leo ndo mimi nitamkomesha. Alizungumzia maneno hayo huku akiwa anajitupa kitandani. Alifungua mkoba wake na kisha kutoa kitu mfano wa GPS. Haraka haraka akaenda kutegesha kwenye mlango wa kuingilia ndani humo. Akarejea tena kwenye mkoba wake na akaviweka sawa vifaa vyake vya kuweza kukamilisha kazi yake. Alitulia akiwa anasubiri tu mlango uweze kugongwa kwa ajili ya kurejea kwa Jimmy. Lakini muda ulizidi kwenda mbele na Jimmy hakuweza kurejea tena. Na ndipo Helen alianza kupata na wasiwasi. Akaamua kuwasiliana sasa na watu wake. Vipi, mnamuona Jimmy huko nje? Akauliza vile huku akiwa anaweka kile kifaa sawa katika sikio lake. Hapana, alipandisha huko kwa dakika chache zilizopita. Kwani hajafika bado? Sauti kupitia kwenye kifaa kile ilisikika vile. Shit. Ni upuuzi huu. Mtafuteni haraka. Alizungumza vile Helen kwa jazba kweli kweli mara baada ya taarifa zile. Ndipo sasa vijana wale wakazianza mbio kuingia ndani ya hoteli ile. Waliingia kwenye lifti mara baada ya kuonyesha funguo zao za vyumba walivyokuwa wamekodi katika hoteli ile pale mapokezi. Mle ndani Helen alikuwa na hasira sana kumkosa Jimmy. Uchu wa kupanda cheo ulimsukuma kweli kweli. Akatoka ndani ya chumba kile akiwa na simu yake pamoja na kile kifaa cha mawasiliano kikiwa bado katika sikio lake. Alifungua mlango kwa funguo na kisha kuanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea kwenye lift. Ghafla kitu mithili ya gongo kilimpiga kwa nguvu kisogoni mwake. Helen hakuwa na ujanja tena. Mdogo mdogo akajikuta akiwa anadondoka kwenda chini. Hatimaye akafika chini kabisa, na ndipo Jimmy akajitokeza akiwa na gongo hilo lililokuwa limempiga Helen. Akambeba pamoja na vitu vyake na kuingia naye kwenye chumba kilicho jirani kabisa na kile ambacho Helen alikuwa amekodi. Akaingia naye ndani humo, ile mlango wake unafunga tu, lift hiyo ikafunguka. Vijana wale wa Helen wakashuka katika lift ile na kuanza kukimbia mkuku mkuku kuelekea kwenye chumba cha Helen. Walijaribu sana kugonga, lakini hakukuwa na mafanikio yoyote yale, na hata walizipiga namba zake za simu, lakini simu ilikuwa inaita tu bila hata mafanikio ya kupokelewa. Itakuwa amechukia nini? Hapa usalama wetu ni kumpata Jimmy tu. Twende tukaulizia rekodi za watu walioingia tujue Jimmy yupo chumba gani. Na atakuwa humo humo ndani tu. Walianza kukimbia kutafuta lift kwa ajili ya kushuka chini mara baada ya kauli ile. Mle ndani ya chumba ambacho Jimmy yuko na Helen. Helen bado alikuwa amezimia. Alilazwa kitandani akiwa kavuliwa nguo zote na kubaki na shuka tu ambalo Jimmy alikuwa amemfunika. Jimmy alikuwa ameketi kwenye kochi dogo chumbani humo akiwa anapekua pekua simu ya Helen. Mara baada ya muda kupita, Helen fahamu zikamrejea. Alifumbua macho. Alipoangaza pembeni yake alikutana na Jimmy akiwa kwenye tabasamu pana usoni mwake. Jimmy? Helen akamwangalia Jimmy kwa mshangao sana sambamba na kuliita jina lake. Ndio mimi. Jimmy alizungumza pale bado tabasamu likiwa usoni mwake tu. Umewezaje kufanya haya yote Jimmy?
Helen akajikuta akiwa anamwachia swali hilo Jimmy. Jimmy akanyanyuka pale ambapo alikuwa amekaa na kumsogelea Helen. Na nguo zangu ziko wapi? Helen aliuliza vile mara baada ya kuchungulia ndani ya shuka ambalo alikuwa amefunikwa na kujikuta akiwa mtupu kabisa. Hilo sio muhimu sana Helen. Hata la kwamba wewe umefikaje hapa sio muhimu kabisa kama lilivyo muhimu la hatima ya maisha yako. Kwa sababu hatima ya maisha yako iko katika mikono yangu mimi. Kipindi unapewa kazi ya kumdhuru mtu fulani, tafakari kwanza uwezo wake ndipo ukubali kazi hiyo. Jimmy alizungumza vile kwa mbwembwe akiwa anamchezea chezea Helen kidevu. Tangu ulipokuja kwangu niligundua kabisa kama si mtu salama kwenye maisha yangu. Unadhani sikuona watu waliokuwa wanakufuatilia? Niliwaona. Na mara kadhaa kila ambapo nilikuwa naangalia kwenye miwani yako ulipokuwa nawapatia ishara fulani nilikuwa nawaona vizuri tu. Na hata ile kukuambia kwamba nimepoteza funguo ilikuwa ni mbinu tu ya kukupatia nafasi kusudi wakanye watu wako ambao hawakuwa makini juu ya kumfuatilia mtu aliyepitia mafunzo ya kisaikolojia na kidiplomasia kama mimi. Nilipokuwa mapokezi niliweza kuwaona wakinifuatilia. Nikaamua maamuzi ya kukodi chumba kwa ajili ya kukudhibiti wewe kwanza, na kisha wao watafuata baadaye. Unakumbuka pale nilipokukumbatia kipindi naondoka? Jimmy akamuuliza swali hilo Helen katikati ya hadithi ile. Helen akakumbuka lakini akabaki kimya tu bila kuzungumza lolote lile. Basi pale nilikuwa napandikiza kamera ndogo kwenye nguo yako ambayo ilikuwa ikinitumia taarifa zote ambazo zilikuwa zinatoka ndani mwako. Na ndio maana haikuwa ngumu kabisa kugundua kwamba ulikuwa umetoka kwenye chumba chako na kisha nikakuvamia. Umeshaelewa sasa aina ya mtu uliyetuma kummaliza eh? Helen hakuwa na lolote la kuzungumza. Alibaki ameduaa tu akisubiri tu hatima ya maisha yake. Mimi sina roho mbaya kama uliokuwa nayo wewe. Natamani sana dada mzuri kama wewe ukiendelea kuishi na kuwa role model wa watu mbalimbali. Sitokuua endapo utatekeleza kila ambacho nitakuwa nahitaji. Akazungumza pale Jimmy kwa makini sana akiwa anamtazama Helen bado usoni akiwa anatabasamu tu. Helen akabaki kimya asijue kabisa kitu gani azungumze kuweza kunusuru maisha yake kutoka kwenye adhabu ya kifo. Jimmy alipiga hatua kuisogelea simu ya Helen ambayo alikuwa ameiacha pale kwenye kochi kipindi akiwa ananyanyuka. Akarejea karibu na Helen akiwa na simu ile mkononi. Kila kitu ambacho ulikuwa unawasiliana na Meja nimekipata na nakifahamu kila kitu. Meseji za kuamriwa kwamba uniue zote nimeziona. Nimestaajabika sana kwa uamuzi wenu mliofikia wa kumuondoa kijana ambaye bado taifa linamhitaji. Na sijui ni kwa nini wewe na kiongozi wako mlifikia maamuzi kama haya ya hatari. Alizungumzia vile Jimmy akiwa anamtazama Helen ambaye alikuwa anaangalia chini tu kwa aibu. Ina maana kwamba cheo chako cha usajenti hakikutoshi mpaka ukurubunika kujaribu kuondoa uhai wangu kwa ahadi uliowekewa na Meja kwamba utapandishwa cheo. Bado Jimmy alikuwa anaendelea tu kuzungumza na Helen kwa kumwacha maswali yasiyoweza kuyajibu. Jimmy alizidi tu kuzungumza. Unajua ni kwa nini nimekuvua nguo zako zote? Akamwachia swali hilo mara baada ya kuwa naye karibu. Helen akashtuka mara baada ya swali hilo. Mawazo ya kubakwa yakamjia kwenye kichwa chake Helen. Jimmy akatabasamu na kuzidisha umakini wa kumtazama mwanadada huyo. Nimeziondoa nguo zako katika mwili wako kwa kazi moja tu na si nyingine, bali ni shoti. Ni shoti ya umeme itakayosabahi kwenye chuchu zako. Jimmy alizungumza vile na safari usoni alikuwa amebadilisha kabisa muonekano. Alikunja sura yake na kufanya ionekane muonekano wa kikatili. Jimmy hakuwa akitania kwa sababu muda ule ule akatoa kifaa kidogo kwenye mfuko wake wa suruali kilichozungushwa na waya. Alikunjua ule waya na hapo ndipo kifaa kile kilichokuwa na vibanio viwili vidogo mithili ya kubania nguo kilionekana machoni mwa Helen, na huku kilikuwa kimeunganishwa na ule waya kwenye socket plug. Jimmy akaunganisha waya ule upande wa sehemu yenye socket plug kwenye switch, akawasha kitufe kilichopo kwenye switch hiyo na kuweza kuruhusu umeme kufika kwenye vibanio vile vya chuma vikiwa na vishikizo vya plastiki. Akamwendea Helen akiwa na vibanio vile mkononi mwake. Unaweza kuniambia ni kwa nini Meja anataka kuniua? Kabla hajajibu swali hilo, simu ya Helen ilianza kuita. Jimmy aliichukua simu ile. Imeandikwa Mission 1. Ndo nani? Jimmy aliuliza pale mara baada ya kuangalia kwenye kioo cha simu ile na kumgundua mpigaji. Na wale vijana ambao nilikuwa nao Helen akajibu vile huku akiwa na hofu kweli kweli. Basi vizuri, pokea tu na kisha uzungumze nao kama akijatokea chochote kile, na kisha waulize kuhusu mimi, na endapo asipokupatia majibu ya kuridhisha wafoke na waambie waondoke, kwa sababu wao wameshafanya hivyo pia. Alizungumza vile Jimmy huku akiwa anampatia simu ile Helen. Ukifanya kinyume na hili nilokuamrisha, basi ubongo wako utakuwa chakula cha funza suni sasa hivi tu. Alitoa vitisho Jimmy kipindi Helen akiwa anapokea simu ile. Helen alipokea na kisha kufanya kama alivyokuwa ameamrishwa. Mara baada ya hilo Jimmy akampa kwenye ile simu na kisha kuikata. Ehe, sasa naomba jibu la lile swali langu. Jimmy alikumbusha vile mara baada ya kutupa simu ile kwenye kochi. Sijui, Helen akajibu vile kijeuri. Jibu hilo likampandisha hasira Jimmy. Kwa kasi akamwahi Helen na kisha kumtandika ngumi moja nzito ya mdomoni. Helen akacheua damu pale pale. Kwa sipendi kabisa kutesa wanawake kwa sababu ya mambo ambayo mama yangu amewahi kufanyiwa, lakini unanilazimisha na kutese. Basi sawa, niko tayari kula sahani moja na wewe. Jimmy alizungumza pale huku akiwa amemdhibiti Helen kwa kubana miguu kwa miguu yake mara baada ya kumkalia kwa nyuma sambamba na kumtia kabari ya shingo. Bila kuchelewa akavipeleka vile vibanio kwenye titi moja la Helen. Helen alipiga kelele za kuugulia mara baada ya mtetemesho wa umeme aliyoupata kupitia vile vibanio. Jimmy alitoa. Ehe, hapo vipi, upo tayari kuzungumza? Jimmy aliendelea kuhoji vile huku bado akiwa anamdhibiti vile vile Helen. Helen alikaa kimya bado. Jimmy alipeleka tena vile vibanio kwenye titi lingine la Helen. Ikawa ni vile vile bado, lakini safari Jimmy hakutoa hadi pale Helen alipoomba po. Nitasema. Nitasema Jimmy. Nitasema. Helen alizungumza vile huku akiwa anatweta huku machozi yakimtiririka kama maji. Jimmy alitoa vibanio vile na kisha kumwachia. Jimmy, hii ni vita ngumu sana, na huwezi kabisa kushinda na vita hii ya IGP. IGP ndiye aliyetaka wewe uawe. Helen alizungumza vile huku akiwa anatweta kweli kweli. Je, ni kitu gani kitaendelea mara baada ya Helen kuanza kutoa siri? Ataendelea kutoa siri zaidi? Na hatima ya Jimmy ni ipi? Sababu za Jimmy kuuawa ni zipi? Ataokoka kwenye kifo hicho au naye atakuwa vizuri kukwepa kifo? Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.